Akizungumza mara baada ya kutembelea katika maeneo yatakayofanyiwa ukarabati kwa ajili ya mazao ya ukulima wa mwani na mazao ya baharini, mhasibu wa mradi wa IFAD kutoka Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi Zanzibar, ndugu Khatibu Al Hassan amesema.
Tuna bajeti kama milioni 30 na kwa ajili ya hizi chanja. Kwa hivyo tutatengeneza chanja Unguja, Pemba. Chanja zitakuwa tunatumia miti kwa sababu ukitumia material nyingine kuna uwezekano wa kuharibika haraka. Kwa hivyo tutatumia miti na nyavu ambayo tayari tumeshakubaliana kutokana na strength yake, kutokana na uimara wake. Hilo la kwanza, lakini pia mradi hapa unatarajia kujenga kaushio la jua, solar dryer.
Upande wake mwenyekiti wa kamati ya ukaguzi ya Wizara ya Uchumi wa Bluu Dr. Saleh Juma Rashid ameeleza changamoto wanazokutana nazo wakulima wa mwani pamoja na wafugaji wa mazao ya bahari, huku katibu wa kamati ya ukaguzi kutoka Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi Zanzibar ndugu Ali Ramadhan Salum akieleza umuhimu wa mradi huo.
Kwamba iliwahi kutokea mafuriko hichi kipindi cha nyuma, kwa hiyo samaki zaidi ya 15,000 walipotea. Kwa hiyo lakini hata hivyo wanaendelea na miradi yao, ingawa sasa hivi wanasuasua, wanaomba waongezewe mtaji.
Tunataka ufuatiliaji. Kwa hiyo kamati imeona ipo haja ya kufuatilia huu mradi maeneo ya utekelezaji ili kuona uhalisia wa utekelezaji wa mradi ule. Baada ya kuridhika kuona katika uhalisia katika nyaraka kupitia, baadaye wakaona ipo haja kwenda kuangalia uhalisia ulivyo.
Naye mkulima wa mwani akizungumza kwa niaba ya wakulima wenzake amesema jamii ipo tayari kuendeleza kilimo cha mwani, ila bado kilimo hicho hakijawanufaisha kutokana na mfumuko wa bei wa kilimo hicho.
Ukapanda mwani ukakaa pengine bangu wa nne wa tano ukaanza kuvuna. Sasa ukaona unaweza kupata pengine tani moja. Tani moja kipindi kama hiki, pengine tani moja kipindi kama hiki na shilingi 700,000. 700,000 ukishalipa wafungaji na bado kitu.
Aisha Hamisi Sultani ni afisa kutoka Wizara ya Uchumi wa Bluu na Uvuvi Pemba, kitengo cha mwani, amelishukuru shirika la maendeleo IFAD kwa kuiunga mkono Wizara ya Uchumi wa Bluu.
Shukrani zangu za dhati kwa mradi wa IFAD ambao kwa sasa upo katika wizara yetu ya Uchumi wa Bluu kwa kuwasaidia wakulima wa mwani.
Kamati ya ukaguzi ya Wizara ya Uchumi wa Bluu imetembelea kikundi cha mapambano cha Sizini, chuo cha ujasiriamali Daya pamoja na kikundi cha Mujtahidina Chake Chake.
Wakazi wengi hapa visiwani Zanzibar wanajishughulisha na harakati za uvuvi pamoja na ukulima wa mwani na baadhi ya mazao ambayo kuwa yanapatikana katika bahari. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.